Yako mazuri kwa vigelegele. Haleluya. Basi na hii ni kwaya yetu ya MRC, kwaya ya nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amina. Nimefurahi sana kuwaona wote. Pia tumefurahi pale meza kuu, watumishi wa Mungu. Tupungie tu mikono. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunawapenda. Kazi yenu ni njema kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi wakati huu nikaribishe kwaya kutoka pale kwa mchungaji Kobo. Karibuni. Ni majirani zetu, marafiki zetu. Na leo imempendeza Bwana na wao tupo nao mahali hapa. Karibuni watumishi wa Mungu.
Wasiendelee. Haleluya. Sasa ninaye Yesu. Mwokozi mkuu. Haleluya, karibuni.
Haleluya! Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 2. Neno linasema, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Wengine wamechagua kuwa machangudoa, wengine wamechagua kuwa ni majambazi, wengine wamechagua kuwa ni walevi, wengine wamechagua kuwa machangudoa, wengine wamechagua kuwa ni majambazi, wengine wamechagua kuwa ni walevi, bali mimi nimechagua kumtumikia Bwana, bali mimi nimechagua kumtumikia Bwana, bali mimi nimechagua kumtumikia Bwana Yesu. Na wewe ndugu, chaguo lako ni nani? Na wewe ndugu, chaguo lako ni nani? Na wewe ndugu, chaguo lako ni nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Chagua kukutumikia wewe katika mapito ninayopitia, najua uko nami. Katika mapito ninayopitia, najua hutoniacha.
Kwa Yesu raha sio raha, raha sio raha. Basi hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kama hiyo raha umeiona jioni ya leo, hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Basi tunaendelea na uimbaji, na wakati huu namkaribisha mtumishi wa Mungu Ana Laizer atupatie wimbo mmoja. Karibu Ana Laizer, ni mwimbaji mkubwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi akiimba na pia tuimbe naye. Haleluya. Wangapi wana amani jioni ya leo kuwepo kwenye kusanyiko hili? Kongamano kubwa kabisa la matendo ya ajabu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Hakika jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Achilia moyo wako ili Mungu ajithibitishe ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu basi, anapokuja hebu tumshangilie mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa. Anamwimbia Mungu. Haleluya. Karibu.
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako lazima nimzalie Mungu matunda. Mwambie hii sio ya kawaida hii. Kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Amen. Unaweza ukacheza pamoja na mimi.
Ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Baba, karibu, tunakukaribisha sana.
Amen. Mpige Bwana makofi tena. Haleluya. Piga makofi tena kwa nguvu. Haleluya. Hebu simama, simama, simama watu wote. Nataka tupate amina ya nguvu. Haleluya. Uwe hapa, hii ni sehemu ya kumzalia Bwana matunda. Nataka tupige kelele moja kubwa. Haleluya! Bado haleluya! Amen. Tunaweza tukaketi. Bwana asifiwe sana. Ni siku ya pili ya kongamano letu kubwa sana la kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Tunaamini kabisa kwamba King'ong'o hii itakwenda kumjua Yesu ni Bwana. Amen. Na wachawi wote watajisalimisha kwa Yesu. Amen. Na watu watafunguliwa hapa King'ong'o. Piga makofi tena kwa Bwana. Naamini mpaka tufike Jumapili hapa patajaa kabisa, na tutakuwa na overflow kule nje kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulianza jana na mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Charles Jangalason. Wangapi walibarikiwa jamani? Amen. Nilibarikiwa. Na leo tunaendelea. Kabla ya kumtolea Bwana, unapoendelea kumtolea Bwana, basi wakati huu ninaomba niwatambue watumishi wa Mungu walio katikati yetu, na tutakwenda kumtolea Bwana, na nitaomba MRC watapita mbele, wataimba tena. Karibu MRC, wakati unaandaa, tupite mbele kabisa. Na wakati huo basi nitambue wachungaji walio katikati yetu. Tuna mchungaji Kobo, Yusuf Kobo, naomba usimame upunge. Washirika wako wako wapi? Amen. Shangilia zaidi tena. Haleluya. Amen. Basi mchungaji Josephat, na mpungie Bwana makofi kwa ajili ya mchungaji Josephat. Haleluya. Tunatambua uwepo wenu, tunatambua kwaya kutoka kwa mchungaji Kobo. Mungu awabariki sana na watu wote ambao wanaendelea kuja, najua watu wanaendelea kuja, na pia kesho tutaendelea na kutakuwa na kwaya mbalimbali na waimbaji mbalimbali. Na jana tulikuwa mahali hapa na wachungaji wengine mbalimbali, nilipoangalia nikasema kwa kweli ni jambo la kupendeza kuona hapa kuna Maranatha, kuona hapa kuna EAGT, kuona hapa kuna Betheli, kuona hapa kuna Orfani na makanisa mengine mengi yamekaa pamoja kwa ajili ya jambo moja. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana la kumtukuza Bwana. Mpigie tena Bwana makofi. Haleluya. Wakati huu nitaomba sasa kwa kumtolea Mungu. We are going to give our offerings. So I would like to invite kumkaribisha Mchungaji Kobo, karibu Pastor Kobo, karibu uweze kuomba kwa ajili ya matoleo, na wakati huo uweze kuomba kwa tu, na alafu tukamtolea Bwana. Amen. Basi naomba tusimame wote, nashika sadaka yako nzuri wakati kwaya wanajiandaa kuimba, alafu tutakwenda kumtolea. Karibu Mchungaji Kobo.
Tuombe. Baba, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Baba, tazama ni wakati mzuri tena na upendeza mbele zako watoto wako tunapoenda kunyoosha mikono kukutolea wewe Bwana. Baba, najua utoaji ulianza kwako, nasi Mungu wa majeshi tunaiga kutoka kwako. Bariki kila mmoja anayenyosha mkono wake kukutolea. Neema yako Mungu wa majeshi ikatamalaki juu yetu. Roho wako Mtakatifu ukae katikati yetu na ukaangalia kila mmoja pale alipotoka apate kujaziliza. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Basi nyuma ya maashas tumtolee Bwana. Karibu.
That you are most welcome in the house of the Lord. Can you greet your neighbor?
Amen. Msalimie jirani yako.
Can you stand up and greet your neighbor?
Simama, msalimie jirani yako.
Tell him or her you are welcome.
Mwambie unakaribishwa.
We are very happy to see. Stand up with your feet.
Tuna furaha.
Stand up.
Simama kutoka kwenye kiti chako, simama hapo ulipokaa.
Simama kwa miguu yako, everyone.
Stand up with your feet everyone.
Yeah. And greet your neighbor.
Msalimie jirani yako.
Tell him or her you are most welcome
Mwambie karibu sana
in the seminar.
katika semina.
Look at that, her or him. Is he smiling?
Mwangalie, je, anatabasamu?
Hallelujah.
Haleluya.
I'm happy to see you.
Nina furaha kuwaona.
Now you can have your seat.
Unaweza kukaa.
Amen.
Amen.
Are you happy?
Je, una furaha?
I want to see everyone shouting to the Lord.
Nataka kumuona kila mmoja anapaza sauti kwa Bwana.
It's very joyful to be in the presence of the Lord.
Ni furaha kuwa uweponi mwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know there's something great is happening here in King'ong'o.
Najua kuna kitu kikubwa kinafanyika hapa King'ong'o.
Something big is going to happen also.
Kuna kitu kikubwa kinakwenda kufanyika pia.
This is just the beginning.
Hii ni mwanzo tu.
And I just want to announce on 19th
Nataka kutangaza kwamba tarehe 19 mwezi wa 10
October, we are going to have another man of God
tutakwenda kuwa na mtumishi mwingine wa Mungu.
all the way from America.
Anatoka Marekani.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't miss.
Kwa hiyo usikose.
And also ministers,
Na pia watumishi,
we are going to have seminar for pastors.
tutakwenda kuwa na semina ya wachungaji.
It's just going to be one day, Monday, 20th, at Orphan Church.
Itakuwa ni siku moja, Jumatatu tarehe 20 katika kanisa la Hofan.
So don't miss.
Kwa hiyo usikose.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me now this time
Ni ruhusu wakati huu
to present the man of God.
kumleta mtumishi wa Mungu,
To present the man of God.
kumwakilisha mtumishi wa Mungu.
I knew him through Facebook.
Nimemfahamu kupitia Facebook.
We started corresponding.
Tulianza kuwasiliana.
He's from Malawi.
Anatokea Malawi.
Hallelujah.
Haleluya.
So I really wanted to go to Malawi. I really wanted to go to Malawi,
Excuse me? Nilikuwa nikihitaji kwenda Malawi,
but it could not work out.
lakini haikuwezekana.
Also, I wanted him to come, but it was not possible.
Pia nilihitaji yeye aje, lakini haikuwezekana.
But by the grace of God, one day he came here, he preached in your church, and we are very blessed.
Lakini kwa neema ya Mungu, siku moja alikuja hapa, alihubiri kanisa hili na tulibarikiwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
One thing I remember
Kitu kimoja ninakumbuka nilipokwenda Malawi.
when I went to Malawi, first time I went to Malawi,
Mara ya kwanza nilipokwenda Malawi, nilipita barabarani.
I went through the road. So I called the man of God.
Nilimpigia mtumishi wa Mungu.
I told him, I'm coming to Malawi.
Nilimwambia nakuja Malawi.
Oh, he said, okay, welcome.
Akasema ndio, karibu karibu.
What amazes me, actually, that was very good of you, man of God.
Kitu kilichonishangaza ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri kwa mtumishi wa Mungu.
He waited for me about 2 hours
Alinisubiri kwa masaa mawili barabarani na hatujawahi kukutana.
on the road, and we have never met. And we went there.
Na tulienda, nilimsalimia
I greeted him, and then he gave me money.
na alinipatia pesa.
He said, go and eat on the road.
Akasema chukua hela hii kusaidia njiani.
That was so good. Thank you so much for that.
Hiyo ilikuwa ni njema sana. Asante sana mtumishi wa Mungu.
That's not, it's a good heart.
Huo ni moyo mzuri.
Thank you so much. But also when I was coming from Lilongwe to Tanzania,
Asante sana. Lakini nilipokuwa pia nikitokea Lilongwe kuja Tanzania, gari letu liliharibika.
our bus broke down. So we slept on the road.
Tulilala barabarani.
I called him.
Nilimpigia.
I told him, man of God, I am coming.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu, ninakuja.
So he arranged for me a place for me to sleep.
Aliandaa sehemu ya mimi kulala.
I want to tell you, that night,
Na kuambia usiku ule nilikula bata.
I ate butter. Do you know butter? You know butter?
Duck.
Duck. I ate butter.
Nilikula bata.
So he arranged good things for me.
Aliandaa vitu vizuri kwa ajili yangu.
I appreciate man of God. I appreciate.
Ninamshukuru mtumishi.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And now we say, okay, you come to Tanzania
Tukasema sasa uje Tanzania
to bless people of God.
kuwabariki watu wa Mungu.
I want to assure you who are here
Nataka niwahakikishie nyie mlioko hapa na wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao,
and those who are following us on Facebook Live, this is the anointed man of God.
huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana
He's a Bible scholar
na ni mwalimu wa chuo cha Biblia
and is a very wonderful teacher of the Word of God.
na ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu.
So we are very blessed to have him here.
Kwa hiyo tumebarikiwa sana kuwa naye mahali hapa.
It is not his first time to be in Tanzania,
Sio mara ya kwanza kwa yeye kuja Tanzania.
but I know through this conference,
Na najua kupitia kongamano hili
many open doors are going to open
milango itakwenda kufunguka
for him to go all over Tanzania to preach the gospel.
kwa yeye kuhubiri Injili Tanzania nzima.
And I know that we have also spoken with my bishop.
Najua nimeongea na askofu wangu, atakuwa mahali hapa.
He's going to be here. Our bishop for this church,
Askofu wa kanisa hili la Maranatha,
Bishop Eric Jason Mukwenda.
Askofu Eric Jason Mkwenda,
And on Thursday he's going to be here.
na Alhamisi atakuwa hapa.
And he know that you are here.
Anajua kwamba tuko mahali hapa.
I know he know that you are here.
Anajua kwamba upo mahali hapa.
And I know one day also you're going to preach there in Arusha.
Najua siku moja pia tutakwenda kuhubiri pale Arusha.
Amen. Can you clap hands for the man of God?
Tupige makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
As I invite him to come now,
Wakati ninapomkaribisha kuja mahali hapa,
can you stand up on your feet?
naomba tusimame kwa miguu yetu.
Continue clapping.
Endelea kupiga makofi.
Clapping, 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 clapping.
Piga makofi, piga makofi.
As the man of God is coming, clap, clap, stand up.
Wakati mtumishi wa Mungu anakuja, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Everyone stand up. Everyone to stand. Everyone to stand. Clap for the man of God.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
As the man of God comes for people. Amen. You can have your seat. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I think we can do better than what we have just done.
Tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya tulivyokifanya.
Hallelujah! That's better. That's better.
Hiyo kidogo ina afadhali.
That's better.
Hiyo kidogo ina afadhali.
But we can do much more better.
Hebu tufanye zaidi kabisa.
Hallelujah! Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I want to thank God for this time,
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu.
especially to be here.
Na zaidi kuwepo hapa.
It is true, my name is Crosby Kamanga.
Jina langu ni Crosby Kamanga.
Number one,
Ya kwanza ni mtoto wa Mungu.
I'm a child of God. I'm born again.
Nimeokoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you are a child of God and you are born again, you are my brother, you are my sister.
Kama ni mtoto wa Mungu na umeokoka, wewe ni kaka yangu na dada yangu.
If you are not born again, you will still be my brother when you get born again.
Kama hujaokoka, wewe utakuwa kaka yangu ukiwa umeokoka.
God bless you.
Mungu akubariki.
I want to thank God for his servant here
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake hapa na mke wake mzuri pale.
and his beautiful wife there. A wonderful man of God.
Mtumishi wa Mungu mzuri,
Is my friend, is my brother.
ni rafiki yangu na ni kaka yangu.
We have known each other for almost 3-4 years.
Ya tumefahamiana sasa kwa miaka mitatu au minne sasa.
As he spoke, and that I knew him through internet.
Kama alivyoongea, nilimfahamu kupitia Facebook.
First, I knew him through his wife.
Nilimfahamu kupitia mke wake.
You see, what happened was,
Kilichotokea ni kwamba Mungu aliongea na mimi, akanipa maono
God spoke to me. He gave me a vision to stand with the church of God,
kusimama na kanisa la Mungu,
to teach,
kufundisha na kufundisha na kunyanyua viongozi,
and train and raise leaders, because that's the calling
kwa sababu huo ndio wito
that I have.
ambao Mungu amenipatia.
So God put on my heart East Africa,
Mungu akaweka ndani ya moyo wangu East Africa,
especially Tanzania.
zaidi sana Tanzania.
So I said, I don't know much people in Tanzania.
Sifahamu watu wengi Tanzania.
How do I get there?
Nitafikaje Tanzania?
God said, use Facebook, use internet.
Mungu akaniambia tumia internet, tumia Facebook.
So I began to pray.
Nikaanza kuomba.
And I just wrote Pentecostal churches in Tanzania.
Nikaandika makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
And names were coming.
Na majina yakaanza kuja.
So the first one was Jonenga.
Ikatokea Jonenga.
So I thought his name was Jonenga.
Nikafikiri jina lake aitwa Jonenga.
So when I wrote it, she's the one who responded.
Nilipoandika yeye ndo akajibu.
So we continue conversating.
Tukaendelea kuwasiliana.
He said, if that is the case, you talk to my husband.
Nikasema ndio hivyo, ongea na mume wangu.
So I began to conversate with him.
Tukaanza kuongea na mchungaji.
So I said, this is God.
Nikajua huyu ni Mungu.
And since that time, I've known a number of men and women of God in Tanzania through Facebook.
Na kuanzia wakati ule niliwafahamu watumishi wengi wa Mungu kupitia Facebook.
And when I asked what I do, God said to me, tell them what you do.
Mungu akaniambia waambie unafanya nini.
Tell them how you are called and what you do.
Sema kile ulichoitiwa na kile unachokifanya.
And the thing that surprises me
Kile ambacho kinanishangaza mimi
is that every man of God that I share my testimony and what I do with him, he says, come.
na kila ambaye namshirikisha anachokifanya akaniambia njoo.
He said, okay, what you have said will find time.
Akasema tutafuta muda uweze kuja.
So that's what is happening.
Na hicho ndipo kikatokea.
And that should be God.
Na huyo akawa ni Mungu.
Somebody you don't know, you just write something on Facebook or internet, and it works.
Mtu ambaye umfahamu, unaandika kitu kwenye internet, kwenye Facebook na inafanya kazi.
Especially these days.
Na sasa hivi kwenye kipindi hiki
You know what happens on Facebook.
unajua kinachotokea kule Facebook, kile kinachotokea kwenye internet, kuna watu ambao ni matapeli.
You know what happens on internet. There are so many crooks, scammers
Watu ambao ni matapeli
that use internet to steal from people.
ambao wanatumia internet kuwaibia watu.
You know that.
Mnafahamu hilo?
So that is it. That is it.
Ndio kama hivyo hivyo.
So I want to thank God for that.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
He's married to a beautiful wife.
Ana mke mzuri. Amen.
She's my sister now.
Ni dada yangu.
Hallelujah.
Amen.
And I thank God for the leadership of this church
Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili
and all the men of God present here, my brothers there.
na watumishi wa Mungu walioko mahali hapa, watumishi wa Mungu, wachungaji.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
So, without wasting much of our time, let's get to the Word of God.
Bila kupoteza muda, tuende kwa eneo la Mungu.
Last time I came in this church,
Wakati nilipokuja mara mwisho kwenye kanisa hili, niliongea siku moja.
I spoke one day. Though the pastor wanted me to speak for some more 2 or 3 days, but my schedule could not allow me.
Japo lakini mchungaji alitaka niongee zaidi, lakini ratiba yangu haikuniruhusu.
But I said, God willing, will come again and speak. So I think
Nikasema wakati wa Bwana utafika na nitakuja.
this is the time.
Na nafikiri ndio wakati.
So last time I shared with you, how many of you were there last time when I came?
Wangapi walikuwepo wakati nilipokuwepo hapa? Nione mikono yenu.
What did I preach?
Nilihubiri nini? Alihubiri nini?
Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom.
Yeah. Wamebarikiwa maskini wa roho kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
So today, I will talk about our relationship with God.
Na leo nitaongea kuhusiana na uhusiano wetu na Mungu,
Our relationship with our leaders.
uhusiano wetu na viongozi wetu, au
Or else, the relationship between the church and the Lord Jesus Christ.
uhusiano kati ya kanisa na Yesu Kristo.
And at the same time, the relationship between the leaders
Na wakati huo huo uhusiano kati ya viongozi na wafuasi wao, wale viongozi wao, viongozi wao na wanafunzi.
and their followers, the masters and their students. So especially, I will be talking on the aspect of the part of a disciple,
Na zaidi sana nitaongea katika eneo la wanafunzi,
because that's where issues are.
kwa sababu hapo ndipo mambo yalipo.
Amen.
Amen.
That's where things are.
Hapo ndipo mambo yalipo.
So I'll be sharing with you about a processed disciple.
Nitaongea na wewe ya kwamba yule mwanafunzi ambaye ametengenezwa,
A
Process. Do you know a process?
Au mwanafunzi ambaye yuko kwenye mwendelezo. Unajua mchakato au tuseme mchakato.
If you want to make ugali,
Ukitaka kutengeneza ugali
there is a process.
au kuna mchakato.
What do you need?
Unahitaji nini?
You need water.
Unahitaji maji.
You need sufuria.
Unahitaji sufuria. Yes.
You need moto.
Unahitaji fire. Yes.
You need the unga.
Unga. Unahitaji unga.
And you need the mwiko, we call it mtiko.
Mwiko. Unahitaji mtiko.
And you need, I think you need relish.
What that?
Relish.
Relish?
Yes.
That one? Eh? Mboga.
Mboga.
Yeah, oh. Sasa relish sijajua ni nini. You need mboga, sukuma wiki au mchicha.
But you may do without plate because you can eat from the pot. Eh?
Unaweza pia ukala kwenye sufuria, kwenye chungu kama jioni pale.
But these are main things.
Lakini ndio mambo.
And you follow the process.
Kwa hiyo unapata mchakato
And then at the end of it, you have ugali.
na baadaye unapata ugali.
So if we are talking of discipleship, if we are talking of disciples, you are not just born again and then you are a disciple.
Unapozungumzia wanafunzi, sio tu kwamba unaokoka alafu unakuwa mwanafunzi moja kwa moja.
You are first of all a convert.
Kwanza unaokoka,
Then you get through a process to become a disciple.
kwa hiyo unapitia mchakato kuwa mwanafunzi.
So you are a processed disciple.
Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi ambao unaandaliwa au kwenye mchakato, na kuna hatua zitakuwa zifuatwe.
And there are steps that must be followed. So I will be speaking about those steps today.
Nitaongelea hizo hatua leo.
Okay, let's get to 2 Kings chapter 11, chapter 2,
Sawa. Tuende kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
verse 1 to 11. Can somebody read? I think, excuse me, Bishop.
Yes.
I want somebody to be reading. Maybe two or two people can be reading.
Okay. There is there. Yes.
Do we have more mics?
Okay. Yeah, Mike is there.
Who is a good reader? Excuse me.
Is there. Mama Tarish.
At times I get closer to people.
Mama Tarish. It's okay. It's okay. No problem.
Who is a good reader here?
Nani msomaji mzuri hapa?
Read Swahili version, 2 Kings chapter 2, verse 1 to 11.
Wafalme wa Pili, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wafalme wa Pili sura ya pili 11 mpaka 11.
You read better.
Wafalme wa Pili sura ya pili.
Soma vizuri.
Wafalme wa Pili
And so, yeah, I will need two so that you can be helping each other.
Okay.
Start, my sister.
Anza Second Kings
Yeah, 2 Kings 2, 1 to 11.
chapter 2 verse 1 to 11. Yeah, Wafalme wa Pili sura ya pili mpaka 11. Amen.
inasema, Eliya akamwambia Elisha,
Yes.
Elijah spoke to Elisha.
"Tafadhali kaa hapa,
Akaambia tafadhali kaa hapa.
Stay here,
maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli."
because the Lord has sent me to Gilgal.
Bwana amenituma kwa Gilgal.
Elisha akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Basi Bwana akashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?" Akasema, "Naam, najua, nyamazeni." Eliya akamwambia, "Tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?" Akajibu, "Naam, najua, nyamazeni." Eliya akamwambia, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Wakaendelea mbele wote wawili.
Read verse 7 and wait and stop from there, then I will continue.
Soma mstari wa 7 na usubiri utaendelea. Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Yes.
Yes, it should stop there.
Yeah.
Let us pray.
Tuombe.
Father, we thank you for the reading of your word.
Baba, tunakushukuru kwa kusoma kwa neno lako.
Thank you for the anointing that makes teaching easy
Asante kwa ajili ya upako ambaye ilisababisha kufundisha kuwa rahisi na kuhubiri kuwa rahisi na kusikiza rahisi na kuelewa rahisi, katika jina la Yesu.
and preaching easy, listening easy, understanding easy. In Jesus' name. Amen.
Amen.
You know, this was a time when God was about to take Elijah
Huu ni wakati ambapo Mungu alitaka kumchukua Elijah kwa kumchukua kwa upepo wa kisulisuli
by the whirlwind to go to heaven.
kwenda mbinguni.
So Elisha was a servant of Elijah.
Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya,
He was a disciple of Elijah.
alikuwa ni mwanafunzi wa Eliya.
So Elijah began to speak to his disciple Elisha.
Kwa hiyo Eliya akaanza kuongea na mwanafunzi wake Elisha, kaa hapa
Stay here, because the Lord has sent me to Gilgal.
kwa sababu Mungu amenituma kwenda Gilgal.
So Elisha says, where you are, there is God.
Elisha akasema, pale ulipo kuna Mungu, sitakuacha.
I will not leave you. He says, okay, let's go.
Akasema twende.
So they went together to Gilgal.
Wakaenda pamoja Gilgal.
From Gilgal, the master says to the disciple,
Kutoka Gilgal, Bwana akamwambia mwanafunzi wake, kaa hapa, Mungu amenituma kwenda Betheli.
stay here. God has sent me to Bethel. He says, wherever you are,
Popote utapokuwepo kuna Mungu, sitakuacha.
there is God. I will not leave you. So when they get to Bethel, the Bible says there were 50 prophets, young prophets, sons of the prophets.
Walipofika Bethel, Biblia inasema kuna manabii 50 wa manabii, wana manabii.
They said, do you know today the Lord is taking out your master?
Unajua leo Bwana anamchukua bwana wako.
He says, I know.
Akasema najua, nyamazeni, keep quiet, nyamazeni.
Keep quiet. Nyamazeni. Keep quiet. Mwambie mke wako, mwambie ndugu zako, ndugu yako. Mwambie nimejua. Nyamazeni. Nyamaza.
Yeah.
Ndio.
Amen. Yes, yeah, you are right.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say, I know.
Ninajua.
Tell him, I know.
Mwambie mwenzako, jirani yako, I know, ninajua.
Keep quiet.
Nyamaza.
So this was a disciple.
Huyo alikuwa ni mwanafunzi.
The master is challenging
Bwana anampa changamoto
the disciple.
ule mwanafunzi.
We want to see the relationship
Tunataka kuona ule mahusiano
between the disciple and the master,
kati ya mwanafunzi na Bwana,
the leader and the follower.
kiongozi na wale wanaoongozwa.
When we talk of Christianity,
Tunapoongelea kuhusu Kristo, tunazungumzia wanafunzi.
we are talking of discipleship. I will get there.
Nitafika.
Now, who is a disciple?
Mwanafunzi ni nani?
The disciple is a learner.
Mwanafunzi ni yule anayejifunza.
Is a learner, somebody who is learning.
Ni mwanafunzi anayejifunza,
Or he is a follower.
au ni mfuasi,
Or is somebody who accepts.
au ni mtu ambaye anapokea au anakubali, yes,
He accepts the doctrine or the teaching of somebody else
mafundisho ya mtu mwingine
and spreads that teaching.
na kupeleka yale mafundisho kwa watu wengine.
So if you say you're a disciple, it means you are following somebody
Kama kusema wewe ni mwanafunzi, inamaanisha kwamba unamfuata mtu fulani na umemkubali kuwa chini ya mafundisho yake, na atakusaidia na utamsaidia
and you have accepted it to be under his teaching, and you will help. You will help to spread his doctrine.
kwenda kusambaza mafundisho yake.
That's disciple.
Huyo ni mwanafunzi.
Or else the word disciple
Au ile neno mwanafunzi
comes from the English word discipline.
inatoka na ile neno la Kiingereza nidhamu.
Discipline.
Nidhamu.
And discipline means a rule
Na nidhamu inamaanisha kwamba ni sheria
or a system of rules
au ni mfumo wa sheria
governing conduct.
ambayo inatengeneza tabia,
How you conduct yourself.
jinsi ambavyo unajiweka,
The rules that you are supposed to follow as you conduct yourself.
sheria ambazo unatakiwa kuzifuata unapojiweka wewe mwenyewe,
Or else, discipline may mean instruction.
au nidhamu inamaanisha maelekezo.
When you buy drugs,
Unaponunua dawa,
you ask Mama Mchungaji, she will tell you.
ukimuuliza mama mchungaji atakwambia
They will say instructions.
kuna maelekezo.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
You are supposed to follow.
Lazima uyafuate.
If you are to be healed, You are supposed to follow.
Kama unataka kupona, Lazima ufuate maelekezo.
Amen?
Amen.
So instructions.
Maelekezo.
So discipline means instruction
Kwa hiyo nidhamu inamaanisha maelekezo au mafundisho
or a training that corrects,
ambayo inakurekebisha,
that molds.
ambayo inakuchonga.
Molds.
Yes, if that's the same. Inakuchonga.
Okay.
Yeah.
It's like you take, yeah, I want to explain what I'm saying.
It's a correct way. Yeah. Okay.
I'm saying it's like you take the soil, the clay, and you make it into something, like maybe a pot.
Unapochukua mfinyanzi kama unatengeneza kama chungu,
You take it, you mold it, you mold it. You want it to come up to something.
unakifinyanga kitokee kitu,
So you are molding it into something.
unakifinyanga, unakitengeneza kwa kitu.
So discipline is a training that corrects, that molds, that will perfect
Kwa hiyo nidhamu ni mafundisho ambayo inakusahihisha, ambayo inakufinyanga, ambayo inakukamilisha
your mental faculties, the way you think,
jinsi ambavyo unafikiria na tabia yako.
and your character. So discipline is instruction.
Nidhamu ni maelekezo, ni mafunzo
It's a training that aims at correcting
ambayo inakusaidia kurekebisha
and molding
na kukufinyanga na kutengeneza na kukukamilisha jinsi ambavyo unavyofikiri, jinsi utavyotenda na tabia yako.
and perfecting the way you should think, the way you should act, and your character. So when we say we are disciples of Jesus, what do we mean?
Kwa hiyo tunaposema sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunamaanisha nini?
John 8:31.
Yohana
8:31.
8:31.
Jesus said, then said Jesus to those Jews
Yesu akasema, akawaambia Yesu wale Wayahudi ambao walimwamini,
who believed in him, if you continue in my word, then you are my disciples indeed.
kama utatembea kwenye maneno yangu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli.
So if you are a disciple of Jesus,
Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, Yesu anasema utaendelea katika maneno yake.
Jesus said, you will continue in his word. Disciples of Jesus are followers of Jesus.
Wanafunzi wa Yesu ni wafuasi wa Yesu,
They accepted his teaching and they help in spreading his teaching.
wamepokea mafundisho yake na wanasaidia kusambaza mafundisho yake.
They are under the instruction of Christ.
Wako chini ya mafundisho ya Kristo,
They are under the rules of Christ.
wako chini ya sheria ya Yesu,
They are following the rules for conduct of Christ.
wanafuata sheria na mwenendo wa Yesu.
So Christianity,
Kwa hiyo Ukristo,
when we talk of Christianity, we are talking of discipleship.
tunapozungumzia Ukristo tunazungumzia wanafunzi.
We need to understand here that you can never be a true disciple of Jesus
Lazima tuelewe hapa, huwezi kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu
without being first of all a disciple of Jesus.
kama hujawa mfuasi au mwanafunzi wa Yesu.
You can be a local church member
Unaweza ukawa ni mshirika wa kanisa la mahali
or a congregant,
au ukawa ni mshirika wa mahali,
somebody who is a member of a church
wewe ambaye ni mshirika wa kanisa na bado ukawa sio mwanafunzi wa Yesu.
and not a disciple of Jesus. It is possible.
Inawezekana
Because for you to be a member of the church,
wewe kuwa mshirika wa kanisa, kanisa la mahali,
a local church, you just need to come and register your name.
unakuja unaandika jina lako,
You say, Apostle, I want to be part of this church.
unasema mtume, mimi nataka kuwa mshirika wa kanisa hili.
Then you remember, you write your name.
Tayari umeandika jina lako pale, unakuwa mshirika.
That's all.
Si ndio hivyo inavyokuwa?
So there is a difference being a Christian and a church member.
Kuna tofauti kuwa Mkristo na kuwa mshirika wa kanisa.
What is the difference?
Tofauti ni nini?
A true disciple of Jesus
Mwanafunzi wa kweli wa Yesu ni mfuasi wa Yesu, anamfuata Yesu,
is the follower of Jesus. He follows Jesus. He follows the teachings of Jesus.
anafuata mafundisho ya Yesu,
He is under the rules and systems of conduct of Christ.
yuko chini ya sheria na ule mfumo wa Yesu,
He is under the training of Christ.
yuko chini ya mafunzo ya Yesu,
He is under the training of Christ.
yuko chini ya mafunzo ya Yesu.
His thinking,
Anavyofikiria,
his way of thinking, and his character are molded by Christ.
jinsi anavyofikiria na tabia yake imefinyangwa na Yesu.
Who has molded the way you think?
Nani ambaye amefinyanga unavyofikiri?
Who has molded your character?
Nani ambaye amefinyanga tabia yako?
Is it the newspaper?
Je, ni magazeti?
Is it the government?
Je, ni serikali?
Is it the TV?
Je, ni TV, television?
Who is it?
Ni nani?
Are you a disciple of Jesus?
Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu?
If you are a disciple of Jesus, you will follow his teaching.
Kama ni mwanafunzi wa Yesu, utafuata mafundisho yake.
You will be where he is.
Utakuwa pale Yesu alipo.
Your character will show you are a Christian.
Na tabia zako zitaonyesha wewe ni Mkristo.
You will be like Christ.
Utakuwa kama Kristo.
You will think like Christ. You will act like Christ.
Utawaza kama Kristo.
You will talk like Christ.
Utatenda kama Kristo.
You will behave like Christ.
Utaongea kama Kristo. Utafanya kama Yesu.
You will show Christ.
Utamwonyesha Yesu.
Who is a Christian?
Mkristo ni nani?
The word Christian,
Ile neno Mkristo,
you cannot be a Christian without Christ.
huwezi kuwa Mkristo bila kuwa na Kristo.
Christ plus I-A-N.
Ya Kristo jumlisha
I-A-N.
IAN.
That means I am nothing.
Kwamba mimi si chochote.
Without Christ, I am nothing.
Bila Yesu wewe sio chochote.
So if you take Christ plus I-A-N, you are a Christian.
Ukimchukua Kristo ukajumlisha na IAN, wewe ni Mkristo.
So with Christ, I'm a Christian.
Pamoja na Kristo wewe ni Mkristo.
Without Christ, I'm not a Christian.
Bila Kristo wewe sio Mkristo.
When we say Christ, we say Mu Kristo,
Unaposema Kristo, tunasema Mkristo.
meaning Mutu wa Kristo,
I am a Christian au I'm a person of Christ.
a person who belongs to Christ.
Yeah, a person who belongs to Christ.
So Mutu plus Kristo, you are a Mkristo.
Kwa hiyo mtu jumlisha Kristo, wewe ni Mkristo.
Without Christ, you are not a Christian.
Bila Kristo wewe sio Mkristo.
Amen.
Amen.
Look now.
Angalia sasa.
The Bible says, Jesus spoke something
Biblia inasema Yesu alizungumza kitu.
in Matthew 28,
Mathayo 28
verse 18, 19 to 20.
mstari wa 18 mpaka 20.
Verse 19.
Mstari wa 19 akasema, nenda na kufanya wanafunzi wa mataifa yote, wabatizeni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
He says, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Verse 20 says, teaching them to observe all things I have commanded you, that I have commanded you.
Mstari wa 20 unasema wafundishe kushika yale mambo yote niliyowaamuru, ambayo nimewaamuru,
And lo, I am with you.
na tazama niko na nyinyi.
You see, Jesus said, go and make disciples, not converts.
Yesu anasema nenda na mtengeneza wanafunzi, sio waongofu.
Converts, people who are just saved and come to church.
Yes. Yeah. Sio waongofu ambao wameongoka wakaja kanisani.
They should come to church, yes, but they must be discipled.
Wanatakiwa waje kanisani, lakini wanatakiwa
So it's the duty of every born-again child of God
ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka kuweza kumfanya mtu kuwa mwanafunzi.
to disciple somebody. Because Jesus this time was talking to the church.
Kwa sababu wakati huu Yesu alikuwa anaongea na kanisa, alikuwa anaongea na wanafunzi waende wakatengeneza wanafunzi.
He was talking to the disciples to go and make other disciples. How many disciples have you made
Wewe umetengeneza wanafunzi wangapi tangu umejiunga na kanisa hili?
since you joined this church? Or you wait for the pastor to make disciples?
Au asubuhi mchungaji atengeneza wanafunzi?
Let's get down a bit, Bishop.
Hebu tushuke chini kidogo. Amen.
How many people have you brought in this church?
Umeleta watu wangapi kanisani? Wangapi?
Two.
Wawili.
Okay.
Yes.
Okay, let me tell you.
Ngoja nikwambie.
Between a goat, I mean a sheep. Between a sheep and a pastor and a shepherd, who bears the sheep?
Yes. Kati ya kondoo na mchungaji, nani anazaa kondoo? Jamani, kati ya mchungaji na kondoo, nani anazaa kondoo?
Huh?
A sheep.
So I wonder when you say our pastor does not bring people in the church, who should bring the people in the church? If the sheep bears the sheep, who should bring people in the sheep in the church?
Nitashangaa sana mchungaji alete kondoo kanisani. Mchungaji nitakushangaa sana, mchungaji hawezi kuleta kondoo kanisani. Wewe mshirika ambaye ndio kondoo, unatakiwa uzae kondoo, walete kondoo kanisani.
The work of the pastor is to take care of you and to feed you so you can go.
Kazi ya mchungaji ni kukutengeneza wewe na kukulisha ili uende. Sema amina kubwa.
Am I preaching something strange?
You are preaching good.
You know, our churches are failing to grow
Makanisa yetu yameshindwa kukua
because we have not discipled the people.
kwa sababu hatujawafanya wanafunzi.
This is the problem in the world today.
Hii ni tatizo duniani leo.
We have gone.
Tumeenda.
You said go.
Tunasema nenda.
That's the Great Commission.
Hiyo ni agizo kuu.
We have gone.
Tumeenda.
But we have also done something that Christ did not tell us to do.
Lakini tumefanya kitu ambayo Yesu hajatuambia kufanya.
I call that Great Commission.
Hiyo naita ni kuacha agizo kuu.
Teaching.
Kuacha mafundisho.
All things
Kuwafundisha mambo yote
that Christ commanded.
ambayo Yesu ametuamuru.
That Christ commanded.
Ambayo Yesu ametuamuru.
Teaching them to observe all things that Christ commanded.
Wafundishe kushika mambo yote ambayo Yesu ametuamuru.
There are things Christ has commanded.
Kuna mambo ambayo Yesu ametuamuru.
Amen.
Amen.
And people must be taught.
Na watu lazima wafundishwe.
There is a very big difference between a disciple of Jesus and a church member.
Kuna tofauti kubwa kati ya mwanafunzi wa Yesu na mshirika wa kanisa.
There are some people that are disciples of pastors, not of Christ.
Kuna baadhi ya watu ni wanafunzi wa wachungaji, Sio wanafunzi wa Yesu, ni wanafunzi wa wachungaji. Yes.
Jesus said, go and make disciples.
Ananena kufanya wanafunzi, Wanafunzi wa Yesu.
His disciples. Hallelujah.
Hallelujah.
The world today is destroyed
Ulimwengu sasa umeharibika kwa sababu ya watu ambao hawatengenezi wanafunzi.
because of the people who don't make disciples. The people of today have a big problem.
Watu wa leo wana tatizo kubwa sana.
They don't make disciples.
Hawatengenezi wanafunzi.
They make their own followers.
Wanatengeneza wafuasi wao.
In Luke, in Mark, no, in Matthew's rather, chapter 4, verse 18 and 19, Jesus spoke to his disciples.
Katika kitabu cha Marko, katika kitabu cha Mathayo mstari wa sura ya 4, 18 na 19, Yesu anaongea na wanafunzi wake, kama nifuateni mimi, nitawafanya wavuvi wa watu.
He said, follow me. I will make you fishers of men. So he was with them for 3.5 years, making them, molding them
Alikuwa nao kwa miaka 3.5, akiwatengeneza na akiwafinyanga wawe wavuvi wa watu, ili wawe
to be fishers of men, so they could become what he wanted them to become.
kile ambacho Mungu Yesu anataka wawe,
Are we making people
na kutengeneza watu
what Christ is?
kile kuwa kama Kristo alivyo.
If you read in Matthew 26,
Ukisoma Mathayo 26,
the Bible says, when they came to arrest Peter,
Biblia inasema walipokuja kumkamata Petro,
he refused. He did not know Jesus.
alikataa kwamba asimjui Yesu.
Somebody said, look, even the way you talk.
Mmoja akamwambia, angalia unavyoongea, unaongea kama Yesu.
You talk like him. He could deny he was not with Jesus, but he talked like Jesus because he was with Jesus.
Alikataa kwamba hamjui Yesu, lakini anaongea kama Yesu kwa sababu alikuwa na Yesu.
You cannot deny when you have Jesus.
Huwezi kukataa ukiwa na Yesu.
Hallelujah. Your works will show
Hallelujah. Matendo yako yataonesha
when you have the real Jesus in you.
kama unaye Yesu wa kweli ndani yako.
So the problem today we have, God forgive us,
Tatizo leo ambalo tunalo, Mungu atusamehe,
is that we don't make disciples.
kwamba hatufanyi wanafunzi.
We have a church.
Tuna kanisa, tuna watu ambao wanafuata watu, wanaogopa watu.
We have people who are following people. They are fearing people. Jesus said, my disciples obeys me.
Yesu alisema, wanafunzi wangu watanitii mimi.
So we have the so-called papas today.
Tuna watu wanaitwa baba, baba leo.
Papa, they call them papa.
Papa, papa, wanaita papa.
And people fear them most than they fear God.
Na watu wanawaogopa kuliko kumwogopa Mungu.
They respect them most than they respect God.
Wanawaheshimu kuliko wanawaheshimu Mungu.
Whatsoever their papa speaks, they do it without questioning it.
Kile ambacho papa wao wanasema wanafanya bila hata kuuliza maswali.
Whether their papa tells them to eat grass, they eat grass.
Papa wao kwambia kula majani, wanakula majani.
They don't question it.
Hawaulizi swali.
There are a lot of things at times we see on the internet.
Tunaona mambo mengi yanatokea kwenye internet.
I saw a certain guy walking on backs of women and men.
Niliona kuna mchungaji mmoja
Like the sisters, like herself and herself come here.
njooni hapa mbele, anatembea juu ya migongo yao.
So because I'm a man of God, lie down.
Kwa sababu ni mtu wa Mungu. Lala chini.
Lie down.
Lala chini.
And you also lie down. No, no, no. Lie like this on four.
Lala kifurifuri.
Not like this on four. No, no, no. Lie like this.
Like push up, bwana pia push up.
Yes. So when he's coming, and they will be here, and others will be here as well.
Yeah. Ah. Kama punda.
No, like this.
Unaipata sio hivyo hivi hivi like this.
Hivi demi bwana, hivi bwana, hivi acha mambo yako.
Then when he comes, and others will come, so he will step here and here, and somebody will come here, and some will step there.
Anapita juu.
So he is a man of God.
Mtu wa Mungu unaona kama amelala hapa, anapita juu ya mgongo huyu, anapita juu ya mgongo huyu, kwa sababu ni mtu wa Mungu na hakuna mtu anayeuliza.
He cannot step on the kissed ground, but Christ walked on this ground.
Hawezi kutembea kwenye ardhi, lakini Yesu alitembea kwenye ardhi.
There are such things happening.
Kuna mambo kama yanatokea,
Maybe it is not there in Tanzania. Go and sit, my sisters.
mkakae. Haleluya.
There are some things you must question.
Kuna mambo yatakiwa yaulize maswali.
Are these things from the Bible?
Je, haya mambo yanatoka kwenye Biblia?
Did Christ do these things?
Je, Yesu alifanya hayo mambo?
There are some people who do things which are not even in the Bible,
Kuna baadhi ya watu wanafanya mambo ambayo hata yako kwenye Biblia,
because people have not been processed.
kwa sababu watu hawajaandaliwa.
Jesus said, I will make you.
Akasema nitawafanya.
So disciples are made.
Kwa hiyo wanafunzi wanatengenezwa.
He said, go and make disciples.
Nenda ukatengeneza wanafunzi.
It's our duty to make disciples as a church.
Ni kazi yetu kutengeneza wanafunzi hapa kanisani.
It's not a simple thing.
Sio jambo rahisi, ni jambo gumu, ni jambo gumu, lakini lazima tufanye.
It's a hard thing. It's a difficult task. But we have to do it.
Haleluya!
We must make disciples.
Lazima tutengeneze wanafunzi,
And there is a process in making disciples.
na kuna mchakato wa kutengeneza wanafunzi.
I'm talking to each one of us who is born again here.
Nazungumza kila mmoja wetu aliyeokoka.
How many disciples have you made?
Umetengeneza wanafunzi wangapi?
And are you a disciple yourself?
Wewe ni mwanafunzi?
Am I a disciple myself?
Je, mimi ni mwanafunzi?
So there are steps to be followed
Kwa hiyo kuna mchakato au hatua za kufuata
for one to be a disciple.
ili mtu awe mwanafunzi.
Number one is Gilgal.
Hatua ya kwanza
Elijah
ni Gilgal. Elijah, Elia alimpeleka Gilgal Elisha.
took Elisha to Gilgal. Then from Gilgal, he took him to Bethel.
Kutoka pale Gilgal akampeleka Betheli.
Then from Bethel, he took him to Jericho.
Kutoka Betheli akampeleka Yeriko.
From Jericho, he took him to Jordan.
Kutoka Yeriko akampeleka Yordani.
So there are four major steps to disciple, to a process disciple.
Kuna hatua nne za mchakato wa kufanyika mwanafunzi.
Number one is Gilgal.
Namba moja ni Gilgal.
What is Gilgal?
Gilgal ni nini?
I will speak because of time.
Nitaongea kwa sababu ya muda.
I will tell you to read. Open Joshua chapter 4, verse 19.
Nitakwambia usome Yoshua 4:19.
4 verse 19.
Yoshua 4, fungua Yoshua 4:19. Yoshua.
Somebody open Joshua 5, verse 1 to 9.
Na mwingine afungue Yoshua 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Okay, open Joshua 4:19, my sister.
Mama Tari kufungua 4:19 Yoshua.
Yeah, my sister, they are open Joshua 5, verse 1 to 9.
Fungua 5.
Read Joshua 4, verse 19.
Soma.
What does it say?
Inasemaje 4:19 Mama Tari?
Yoshua 4:19.
Una mic hapo. Una mic hapo chini.
Yoshua 4:19 inasema,
I don't have much time.
na
Go, go.
hao watu wakakwea kutoka Yordan siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, wakapiga kambi Gilgali katika mpaka wa mashariki wa Yeriko.
Chapter 5, verse 2, what does it say?
5 mstari wa pili inasemaje mama?
5 mstari wa pili inasema, wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili.
Verse 3.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gemgemu, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea.
9.
Mstari wa 9. 9.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo.
Listen. When the Jews or the Hebrews crossed Jordan and entered the promised land, the first place where they stepped, where they made their camp to rest,
Sikiliza. Wakati Wayahudi walipovuka Yordani wakaingia nchi ya ahadi, jambo sehemu ya kwanza waliposimama, walipoweka kambi yao
was called Gilgal.
iliitwa Gilgal.
And while they were there, God spoke to Joshua, make sharp knives.
Walipokuwa pale, Mungu akamwambia Yoshua, tengeneza visu vikali.
Somebody say sharp knives.
Sema visu vikali.
And circumcise the children of Israel.
Akasema uwatahiri wana wa Israeli.
So after he made them and circumcised them, what did God say?
Baada ya kuwatahiri Mungu alisema nini?
Verse 9.
Mstari wa 9.
And the Lord said, this day I have rolled away, I have removed the reproach of Egypt from off you.
Akasema siku ya leo nimeondoa aibu ya Misri juu yenu.
So listen.
Kwa hiyo sikiliza.
So Gilgal is a place of circumcision.
Gilgal ni mahali ya kufanyiwa tohara.
It's where circumcision takes place.
Ni mahali tohara inapofanyika.
What is Egypt?
Misri ni nini?
When we talk of Egypt, we are talking of the world or the flesh.
Tunapoongelea Misri tunazungumzia dunia au mwili.
So when we talk of Egypt, we are talking of the flesh.
Tunapozungumzia Misri tunazungumzia mwili.
So Elijah took Joshua, I mean took Elisha to Gilgal.
Kwa hiyo Eliya akamchukua Elisha Gilgal,
He took him to a place of circumcision.
akampeleka mahali pa kufanyia tohara.
Hallelujah.
Haleluya!
Why?
Kwa nini?
Circumcision.
Tohara, tohara, tohara,
Circumcision. Circumcision. Circumcision removes the flesh.
tohara inaondoa mwili ule hali ya kuwa katika mwili.
In the Old Testament, if you are to be amongst God's people,
Katika Agano la Kale, kama unataka kuwa mtu miongoni mwa watu wa Mungu, lazima ufanyiwe tohara katika mwili.
you were supposed to be circumcised in the flesh. In the New Testament, you are circumcised in the spirit.
Katika Agano la Jipya lazima ufanyiwe tohara katika roho.
So circumcision causes pain.
Tohara inasababisha maumivu,
It causes bleeding.
inasababisha damu itoke,
It makes you feel discomfort.
inakusababisha usisikie vizuri.
So the first step
Kwa hiyo hatua ya kwanza katika kufanyika wanafunzi ni kufanyiwa tohara.
in discipleship is circumcision. Circumcision disciplines.
Kwa hiyo kufanyiwa tohara inakusababisha uwe na nidhamu.
So we have a lot of uncircumcised children today.
Tuna watoto wengi ambao hawajafanyiwa tohara leo.
Listen, in Acts chapter 1, chapter 16,
Sikiliza. Kitabu Mathayo Mitume 16 mstari wa kwanza na wa tatu nitazungumza tu.
verse 1 to 3, I will just speak. The Bible says, when Apostle Paul came to Derbe and Lystra, he found a disciple that people spoke very good of him, and his name was Timothy.
Biblia inasema wakati Mtume Paulo alipokuja Derbe na Listra, akakutana na mwanafunzi ambao watu walimzungumzia vizuri, na jina lake alikuwa anaitwa Timotheo.
And Paul thought of bringing him into his ministry.
Na Paulo akafikiria kumuingiza kwa huduma yake.
So what did Paul do?
Paulo alifanya nini?
He circumcised him.
Akamfanyia tohara.
Why did he circumcise Timothy?
Kwa nini alimfanyia tohara?
His mother was a Jew
Kwa sababu mama yake alikuwa Myahudi
and his father was a Gentile.
na baba yake alikuwa ni mtu wa mataifa.
So he had some elements of indiscipline in him.
Kwa hiyo alikuwa ana tabia ambazo sio nzuri ndani mwake.
There are people in the church that have got some elements of indiscipline
Kuna watu ndani ya kanisa wana tabia ambazo nidhamu sio za nidhamu, wanatakiwa watahiriwe, wanatakiwa wakatwe.
that need to be circumcised. They need to be cut. The world should be removed from them.
Dunia lazima itolewe ndani mwao, na ile mwili au govi itolewe.
The flesh should be removed from them. When a person is circumcised, the flesh that is removed,
Mtu anapotahiriwa, ile nyama inayotolewa inakufa,
it dies. It does not live.
Haiishi, itakufa,
It will die. So you die to the end, it does not become part of you again.
inakufa na haiwi sehemu yako tena.
So when you are circumcised in the spirit, in the heart, works of the flesh are removed from you.
Kwa hiyo unapokuwa umefanyiwa tohara katika roho, katika roho, kazi za mwili zinaondolewa kwako.
You are no longer part of them.
Wewe haitakuwa sehemu yako tena, inakufa, unasulubishwa.
You die from them. You get crucified. Apostle Paul says, I am dead.
Paulo mtume akasema, nimekufa, nimesulubishwa, sio mimi tena naishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
I am crucified. It's no longer me that lives, but Christ lives in me. Listen, Apostle Paul was a father,
Sikiliza, Mtume Paulo alikuwa ni baba
and he was circumcised himself
na yeye mwenyewe alitahiriwa kama Myahudi.
as a Jew. God spoke to Abraham in Genesis 17.
Mungu alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo 17,
He said, circumcise yourself.
akasema jitahiri mwenyewe, Na umtahiri mtoto wako
Circumcise your son and all people who are in your house.
na watu wote walio kwa nyumba yako.
And the Bible says, Abraham circumcised himself.
Biblia inasema, Biblia inasema Ibrahim akajitahiri mwenyewe,
He circumcised his son Isaac.
akamtahiri Isaka, akamtahiri Ishmael na wale wote kwa nyumba yake.
He circumcised his son Ishmael. And all those that were with him. When he circumcised himself,
Alipojitahiri mwenyewe alisikia maumivu, akatoka damu.
he felt the pain. He bled. We need men and women of God who can circumcise themselves.
Tunahitaji wanaume na wanawake wa Mungu watakaojitahiri wenyewe.
Ask your neighbor, are you circumcised?
Muulize jirani yako, umefanyiwa tohara?
When you see some of us today here, you don't know where we are coming from.
Ukiangalia baadhi yetu hapo hujui tunatokea wapi.
This man is circumcised.
Yes, you're right.
That woman is circumcised.
Yule pale ametahiriwa, haleluya.
It takes discipline to build a structure like this.
Inahitaji nidhamu kutengeneza kanisa kama hili.
If he was not circumcised, you were not going to be here.
Kama asingekuwa ametahiriwa, asingekuwa hapa.
If she was not going circumcised in her heart, you were not going to be here.
Kama hajatahiriwa katika moyo wake, asingekuwepo hapa.
Fathers cut
Wababa wanakata, wanatengeneza nidhamu.
with discipline. Fathers whip.
Wababa wanachapa, tunatandika.
We whip. At times we need to whip.
Yeah, I whip my children.
I'm an apostle by calling.
Chapa watoto.
At times I whip.
Mimi kama mtume wakati mwingine nachapa.
I've come to whip you
Na nimekuja niwachape.
as my brother's children. Because if I don't whip my brother's children,
Kama sitawachapa watoto wa kaka yangu hapa,
if your brother's child is misbehaving, do you leave him to answer?
kama mtoto wa kaka yako anafanya vibaya, hutamwacha tu, utamchapa. Yes.
So, Bishop, I want to whip them.
Yeah. Yeah, whip them. Tafuta fimbo, leta fimbo.
And I'm whipping you with the word I'm speaking now. We whip with the word.
Ninakuchapa na neno la Mungu nalozungumza hapa.
The reason why we have a lot of spiritual casualties or accidents in the church or in the world today is we have uncircumcised pastors, uncircumcised pastors' wives, uncircumcised church elders, uncircumcised church deacons.
Kwa nini tunakuwa na makanisa yenye ajali nyingi ndani ya kanisa sasa hivi? Kwa sababu tuna wachungaji ambao hawajatahiriwa, wachungaji ambao hawajatahiriwa, wazee wa kanisa ambao hawajatahiriwa, hata washirika ambao hawajatahiriwa.
Instead of having a church elder,
Badala ya kuwa na kanisa, mzee wa kanisa,
you have a church eraser. Do you know an eraser?
yeah, tunakuwa na mtu anayefuta. Badala ya kuwa na mzee wa kanisa, unakuwa na mtu mzee ambaye yeye anafuta yale unayoandika.
Instead of building the church, he erases the church.
Yeye badala ya kujenga kanisa analifuta. Shindwa kwa jina la Yesu.
Ask your neighbor, are you a church eraser or a church elder?
Je, muulize mwenzako, wewe ni mzee wa kanisa au ni mtu ambaye unafuta? Wewe muulize tena, wazee muulizane.
Instead of having deacons in the church,
Badala ya kuwa na mashemasi ndani ya kanisa,
we have demons in the church.
badala ya kuwa na mashemasi kanisani unakuwa na mapepo, mashetani. Oh, watoto ambao hawajatahiriwa
Uncircumcised children. They do anything they want to do.
wanafanya kile wanachotaka kufanya,
They stop anything they want to talk.
wanaongea kile wanachotaka kuongea.
You must know what to talk
Lazima ujue unataka uongee nini na kitu gani uongee na mimi
and what to talk to me as a child, as a servant of God.
kama mtumishi wa Mungu.
You must know how to behave yourself in my presence as a servant of God.
Lazima ujue jinsi ya kukaa vizuri na kukaa vizuri mbele ya mtumishi wa Mungu.
Let me warn you.
Ngoja niwaonye.
Open Numbers 12.
Fungua Hesabu 12.
Numbers 12.
Hesabu 12.
Quickly.
Haraka haraka pale fungua. Inaingia.
Hesabu 12 mstari.
Mstari wa ngapi?
12, 6, what does it say?
Mstari wa 6. Unasemaje?
Hesabu 12 mstari wa 6. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Yes.
Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Go ahead.
Endelea.
Sivyo ilivyo katika Wa Mungu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Mwisho.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Can you go? Listen.
Sikiliza.
There was a time.
Kuna wakati niangalie Mariam
Look at me. Miriam and her brother Aaron, because they were elderly in age than Moses.
na kakake Haruni, kwa sababu walikuwa ni wakubwa kuliko Musa,
So they thought Moses needed some disciplining.
wakafikiri kwamba wanataka kumpa nidhamu au kumwadibisha Musa.
Why did Moses marry an Ethiopian woman? Moses married a woman from Ethiopia.
Kwa nini Musa akamuoa mwanamke kutoka Ethiopia?
Why didn't she marry a Jew?
Kwa nini asingemuoa Myahudi?
So Miriam and Aaron came to Moses.
Miriam akaenda kwa Moses.
Said, Moses, does God only speak to you?
Moses, je, Mungu anaongea na wewe peke yako?
Do you think you are the only prophet?
Unafikiri wewe ndio nabii peke yako?
They were speaking of the wife of the man of God. They were speaking about the wife of the man of God.
Wanaongea kuhusu mke wa mtumishi wa Mungu.
Then the Bible says they spoke bad
Waliongea mbaya,
of Moses because he married a woman from Ethiopia.
walimsengenya sana Moses kwa sababu amemuoa mwanamke kutoka Ethiopia.
Do you know people from Ethiopia?
Unajua watu kutoka Ethiopia
Most of them are tall like me.
wengi ni warefu kama mimi. Haleluya.
Most of them.
Wengi ni warefu kama mimi.
And you know they are women.
Wanawake wa kule
They don't have this.
hawana hii.
They have it, but it's not as most of you are in there. You know what I'm talking about. So
Jamani, mmeelewa nilichokisema?
maybe Miriam was saying, look at her.
Mwangalie.
Can she be my in-law?
Amepigwa pasi.
She has skinny legs,
Ni mwembamba.
no figure.
Ana shape.
When she puts on a gown, when she comes here, it's like she's going there.
Anapovaa gauni akitokea hivi ni kama anaenda kule, yaani mkiingia
Look at her.
mwangalie.
So they spoke a lot.
Wakaongea mengi.
So let me tell you, if there is somebody in the church that enjoys divine immunity,
Wewe mwambie kama kuna mtu kanisani ambao anafurahia ule uwepo wa Mungu, amelindwa na Mungu, ni mke wa mchungaji.
is well protected by God, is the pastor's wife. Be careful how you treat the pastor's wife.
Uwe makini na jinsi unavyohusika na mke wa mchungaji.
God looks at the pastor's wife with a jealous eye.
Usimwangalie mke wa mchungaji kwa jicho la husda.
If this woman
Kama huyu mwanamke
will make this one person mad,
akinisababisha nikasirike hapa akanima chakula huyu, hii kanisa haitakuwa hapa.
this church will not be here. Give her a better clap offering.
Mpige makofi mazuri mama mchungaji.
So Moses, I mean Aaron and Miriam,
Kwa hiyo Musa, Haruni na Miriam wakafanya mambo mabaya.
misbehaved. God said, I will show you I circumcise.
Nitawaonesha, nitawatahiri.
So he circumcised them.
Akawatahiri.
Miriam got leprosy and Aaron was about to die.
Kwa hiyo Mariamu akapigwa na ukoma na Aroni akataka kufa.
And it is Moses who began to pray for them.
Na ni Musa aliyewaombea.
Be careful what you speak to men of God about men.
Angalia kile anachozungumza kwa watumishi wa Mungu.
Even when I make mistakes, don't you make any mistakes?
Hata nikifanya makosa, nyinyi hamfanyi makosa, hamfanyi makosa nyinyi.
I'm not saying I'm trying to justify myself or my weaknesses or my mistakes.
Sitaki kwamba anasema haki kwamba nataka kuhalalisha makosa yangu.
Moses, the Bible says it is God himself
Biblia inasema ni Mungu mwenyewe aliyesema
who said a Jew should marry a Jew.
kwamba Myahudi amuoe Myahudi.
It is God.
Ni Mungu.
But Moses married an Ethiopian.
Lakini Musa akaoa Mwethiopia
Joseph married an Egyptian.
na Yusufu akamuoa Misri. Hapo amepigwa pasi.
But God, at times you people have to be very careful with God.
Lazima muwe makini na Yesu na Mungu.
The child of Jonah, a child of Jonah,
Okay. Mtoto wa Jonadamu
Hannah, Ham, the son of Noah.
Hamu, mtoto wa Nuhu, Hamu.
Ham. One day, the Bible says he went into his father's house
Wakati mmoja Biblia inasema alienda kwa nyumba ya baba yake na akamwona baba yake akiwa uchi,
and he saw his father slept naked. And he went and tell his brothers, says, look at this man of God, look at these men when they are naked.
na akaenda akaambia kaka zake, angalia huyu baba, angalia huyu baba huyu akiwa uchi,
And he began to laugh.
na akaanza kucheka,
So he was cursed
akalaaniwa
because he did not cover his father's nakedness.
kwa sababu hajaficha uchi wa baba yake.
Your work is to cover,
Wewe unatakiwa ufiche,
not to laugh.
sio kucheka.
After all, it was in his house. This boy was very stupid.
Alikuwa yuko nyumbani kwake, huyo alikuwa ni mjinga sana,
He was very stupid.
alikuwa ni mtu mjinga sana.
It was in my house.
Kwa nyumba yangu
Should I not undress in my own house?
ya unaelewa? Je, mtu atakuwa uchi nyumbani kwake jamani?
He went into his father's house and he found his father naked.
Yaani alienda kwa nyumba ya baba yake akamkuta baba yake yuko uchi, na akaanza kupeleka kwenye Facebook, kwenye TikTok, akapeleka shiata, akapeleka huko habari.
And he goes and he begins to publish it. God says you're stupid and he cursed you.
Akamwambia wewe ni mjinga mpumbavu,
So be careful.
uwe makini.
Even when we make mistakes,
Hata tukifanya makosa,
you may come politely.
njoo kistaarabu.
Or there are people you can talk to.
Kuna watu wanaweza kuwaambia ndani ya kanisa.
Or maybe you can say, Pastor, but there is this, how do you look at it? How do you think, is this working better?
Ni kama ukiona tai hapa mchungaji imekaa vibaya, unaambia mchungaji, hiyo tai yako mbona imekaa?
With respect.
Sasa tai gani hiyo? Yaani kwa heshima, kwa adabu.
With respect, so that you don't get leprosy.
Kwamba ufanye kwa adabu, sio kupata ukoma.
There were other people, Korah, Dathan, and Abiram. They rose against Moses and Aaron. The earth got opened and
Kuna wale ambao walisimama kinyume na
they all went into the earth.
walizungumza kinyume na Musa na ardhi ikapasuka, wakamezwa na ardhi.
So, be careful how you speak about me.
Uwe makini
Be careful how you speak about her.
unapozungumza kuhusu mimi, unapozungumza kuhusu mchungaji.
She carries a very big job.
Ana kazi kubwa.
At times she does not sleep
Wakati mwingine usiku halali anakuombea.
praying for you. So make her a cake. How many of you have ever made her a cake? Make her a nice cake and tell her, Mama, we love you.
Jamani, nimesikia hayo. Tengeneza keki nzuri, peleka kwa mama atakupenda.
On her birthday, make a good birthday party for her.
Leo mtengeneze birthday party yake ni nzuri kwa ajili yake.
She is your mother.
Ni mama yenu.
God will bless you.
Mungu atawabariki.
Take her to Kariakoo at one time and say, this is what you need.
Mpeleke Kariakoo wakati mmoja.
Take her some nice, nice latest clothes for her.
Na mpeleke Kariakoo, mnunulie nguo nzuri sana.
Because some of you say, why should I do that? She is working.
Unasema nifanye nini wakati mwenyewe anafanya kazi?
It is working for your blessing.
Anafanya kwa ajili ya uwe na kitu kizuri.
It's working for your blessing and the blessing of your children.
Anafanya kazi kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya baraka ya watoto wako.
If you don't want, stay.
Kama hutaki, kaa hivyo hivyo.
But you will be the one who is going to suffer.
Lakini wewe ndio utateseka.
How many of you still love me?
Wangapi wale wananipenda? Wangapi? Wangapi wale wananipenda?
If you don't love me, I love me.
Kama unipendi, najipenda mwenyewe basi hivyo.
And I've spoken the truth.
Na nimeongea ukweli.
Yeah, so number one
Moja
is Gilgal.
ni Gilgal.
Gilgal is a place of discipline.
Ni mahali pa kupata nidhamu.
Number two, he took him to Bethel.
Ya pili, akampeleka Betheli.
What is Bethel?
Betheli ni nini?
Bethel means the house of God.
Kama Betheli inamaanisha nyumba ya Mungu.
We find that in Genesis 28, verse 19, 10 to 19. Genesis 28, verse 19, 10 to 19.
Okay. Mwanzo 28, 18 mpaka 19.
You know, when you go, he took him from a place of discipline
Alipompeleka kwenye eneo la nidhamu,
and took him to the house of God.
akampeleka kwenye
Discipline.
Unahitaji nidhamu.
For you to continue in the presence of God, you need to be a disciplined person.
Uendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu, unahitajika kupata nidhamu kwenye nyumba ya Mungu.
If you don't have discipline in the house of God, you will go nowhere.
Kama huna nidhamu katika nyumba ya Mungu, utapotea.
There are so many challenges that we face in Gilgal that want to prevent us from going into the house of God.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia pale Gilgal ambayo inatuzuia tusiwe kwenye nyumba ya Mungu.
In the house of God, there is freedom.
Katika nyumba ya Mungu kuna uhuru.
In the house of God, there is power.
Katika nyumba ya Mungu kuna nguvu.
In the house of God, our needs are met.
Katika nyumba ya Mungu mahitaji yetu yanakutanika.
In the house of God, there is abundance.
Katika nyumba ya Mungu hakuna utele.
Now they went to Bethel
Wakaenda Betheli
in the house of God.
katika nyumba ya Mungu.
And now listen, while they were at Bethel, the young prophets came to Elijah,
Sikiliza, walipokuwa Betheli na wale manabii wakaja kwa
to Elisha.
Elisha, wakamwambia, unajua kwamba Mungu
They said, do you know that God will take your master away from you today?
atamchukua bwana wako kwako leo?
Elisha says, I know.
Elisha akasema, najua,
Keep your peace. Shut up.
nyamaza.
I know, but shut up.
Najua lakini nyamaza.
What were they saying?
Walikuwa wanasema nini?
What they were telling Elisha was,
Walichomwambia Elisha ni kwamba
you know, this man has become irrelevant.
unajua huyu
He's no longer important.
mtu sio muhimu tena.
After all, he's going to leave you today.
Hata hivyo anakwenda kukuacha leo.
This old man, you don't need to continue with him.
Huyu mtu mzee huhitaji kuendelea naye.
You have stayed with him too long.
Umekaa naye sana, achana naye.
Leave him. Join us.
Ungana na sisi.
There are some people, some new people coming in church in town.
Kuna baadhi ya watu, kuna watu wengi wanakuja katika mji,
Some new pastors coming into town.
hao wachungaji wageni wanakuja,
They look to be more vibrant, more powerful, more whatsoever.
wanaonekana wana nguvu, wanaonekana ni wa ajabu,
But find out, they make a lot of noise.
wanapiga kelele nyingi.
Noise making does not mean you have substance.
Kuwa na kupiga kelele haimaanishi kwamba una kitu.
In fact, English says an empty vessel makes a lot of noise.
Hivyo kuna Kiswahili nasema debe tupu lina kelele kubwa na mshindo mkubwa.
So Elisha looked at them.
Elisha akawaangalia
He said, these are empty vessels.
akasema hivi ni vyombo vitupu,
They are making noise.
wanapiga kelele.
You are making noise for me. Shut up. Don't make noise. Shut up.
Unanipiga kelele, nyamaza.
Tell your neighbor, don't make noise. Shut up.
Usinipigie kelele, nyamaza. Mwambie jirani yako usipige kelele, nyamaza. Mwambie jirani yako, mwambie usipige kelele, nyamaza.
Tell them, don't make noise.
Usinipigie kelele, nyamaza.
Amen.
Amen.
What were they saying?
Alikuwa anasema nini?
Leave this man.
Mwache huyu mtu,
He's old. He's tired.
amezeeka, amechoka, ni mdhaifu, afanye tena mambo yenye nguvu.
He's weak. He's no longer doing things powerful. Look at us. We are powerful.
Tuangalie sisi tuna nguvu, sisi ni wapya,
We are new. We have everything. We have all the technology.
tuna kila kitu tunachokihitaji.
Let me share something here, and then I close.
Acha kwambie kitu hapa na nitamaliza.
These people had theology.
Hao watu walikuwa wana theolojia,
They had the ministry, but they lacked something: experience.
walikuwa wana huduma, walikuwa wanakosa kitu, hawakuwa na uzoefu
And they didn't even have a testimony. They didn't even have a testimony.
na hata hawakuwa na ushuhuda.
If you look at the life of Elisha,
Ukiangalia maisha ya Elisha,
if we read in 1 Kings or 2 Kings 19,
soma Wafalme wa Pili 19,
or 1 Kings 19, verse 16 to 21, God spoke to Elijah, go and anoint Elisha
Wafalme wa Kwanza 19, 16 mpaka 21. Mungu aliongea kwa Eliya, nenda kampake mafuta Elisha awe nabii kwa nafasi yako.
to be a prophet in your place. And Elisha was anointed, and he served Elijah,
Na Elisha akapakwa mafuta na akamtumikia Eliya
pouring water on the hands of Elijah.
akimimina maji kwenye mikono yake.
He was pouring water on the hands of Elijah.
Alikuwa anamimina maji kwenye mikono ya Eliya.
He was a servant.
Basi alikuwa ni mtumishi, alimfuata Eliya
He followed Elijah wherever Elijah went.
kila mahali Eliya alipokwenda.
He was well disciplined.
Alikuwa ana nidhamu kabisa.
So what Young prophets?
Je, hao manabii wana manabii
We are not told where they are coming from, they came from.
hatujui walitoka wapi.
We don't know whether they had a master.
Hatujui kama walikuwa na bwana wao.
I want to believe they did not have a master.
Nataka niamini hawakuwa na bwana wao.
This is why they went to Elisha.
Ndio maana wakaenda kwa Elisha.
God is taking away your master today.
Bwana Mungu anamchukua bwana wetu, sio bwana wetu, bwana wako.
Not our master, but your master. So Elijah was the master of Elisha and not them.
Eliya alikuwa ni bwana wa Elisha, sio wao.
Studying things about God
Kujifunza vitu kuhusu Mungu
and having a ministry does not give you experience.
na kuwa na huduma ya kukupa uzoefu.
Elisha had an experience.
Elisha alikuwa na uzoefu.
He stayed with the man of God.
Alikaa na mtu wa Mungu.
He knew
Alifahamu
what a man of God was.
kwamba mtu wa Mungu alikuwa ni nani.
He knew God was taking Elijah away.
Alijua kwamba Mungu atamchukua Eliya,
But he never told Elijah.
lakini hakumwambia Eliya.
When Elijah said, stay here, I'm going to get Gilgal, he said, we are going together.
Wakati Eliya aliposema kaa hapa na kwenda Gilgal, sasa kwenda, lakini alikuwa anajua huyu mtu ataniacha leo na kwenda Bethel.
Yet he knew this man is leaving me today. I'm going to Bethel. Stay here. He says, no, where you are, there is God.
Kaa hapa pale ulipo kuna Mungu.
And they stayed together up to last minute.
Na wakakaa pamoja mpaka dakika ya mwisho,
Up to the time Elisha was taken to heaven. Elijah was taken to heaven.
mpaka wakati Eliya alipopelekwa mbinguni.
Elijah was disciplined.
Elisha alikuwa na nidhamu,
This is why he went all the way with Elijah.
ndio maana alitembea na Eliya mahali pote.
He stayed in the house of God
Alikaa kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu alikuwa na nidhamu.
because he was disciplined. We need circumcised children.
Tunahitaji watoto waliotahiriwa, tunahitaji watu wenye nidhamu.
We need disciplined people. Step number one to discipleship is discipline.
Hatua ya kwanza ni kuwa na nidhamu.
Step number two, stay in the house of God.
Hatua ya pili, kaa kwenye nyumba ya Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu.
Stay in the presence of God. Tomorrow, we will look at step number 3 and 4,
Kesho tutaangalia hatua ya pili na ya tatu ambayo ni Yeriko na Yordani.
the which is Jericho and Jordan. Let's all stand.
Tusimame wote,
Let's lift our hands to God.
tunyanyue mikono yetu kwa Mungu.
Hi.
Nyanyua juu kabisa mikono, tuombe.
Let's pray. Let's all shout, Father,
Sema: Baba,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu,
shout in the name of Jesus,
sema kwa Mungu, katika jina la Yesu,
I want you, help me to be a true disciple.
nakuhitaji, nisaidie kuwa mwanafunzi wa kweli.
Speak what I speak.
Rudia, rudia nyuma yangu, sema nisaidie kuwa mwanafunzi wa kweli.
Circumcise my heart.
Tahiri moyo wangu. Sema kwa Mungu, tahiri moyo wangu,
Bring discipline in my life.
leta nidhamu kwenye maisha yangu
And lead me to your house.
na niongoze kwenye nyumba yako kwa sauti,
And let me stay in your house.
na nisaidie nikae nyumbani kwako,
Give me grace to remain in your house.
nipe neema niende kukaa nyumbani kwako,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Amen.
amen.
God bless you.
Pige Bwana makofi. Wakati watumishi wa Mungu wanakwenda ofisini, pige Bwana makofi. Naomba tuketi wengine. Watumishi wa Mungu wanakwenda ofisini, watumishi wa Mungu wanakwenda ofisini. Amen. Naomba tukae dakika chache, hasa tupatie kwa njia ya mtandao. Amen. Mpige Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.